Is there an advantage of getting a government surveyor over private practicing surveyor? No at all. Sasa wakati government surveyor anakuja kusubdivide shamba yako, hajakuja in government capacity, amekuja in private capacity. Na huanga wana refer that wamekuja kufanya kitu inaitwa PJ. PJ inamaanisha amekuja kufanya a private job. Sasa let me give an example ya walimu ili tushike. High school teacher, a government high school teacher, hakuna vyenye saa 5:30 anaweza kuambiwa na principal, "Enda ukafunze daughter wa Njogu Surveyor kwake nyumbani." Haezi ambiwa hivyo. So in case government teacher akuje kufunza daughter wa Njogu Surveyor saa 5:30, yes, ni a government teacher, lakini amekuja in private capacity. Are you getting me? So wakati ya government surveyor anakuja kufanyia kazi, hajakuja in government capacity, amekuja in private practice capacity yenye wamekubalishwa. So kwa civic education lazima tujue hivi: kazi yoyote ambayo ya survey inafanyika ambayo imefanywa na private practicing surveyor ama government surveyor ambaye amekuja in private capacity, lazima ziapproviwe na a licensed surveyor. Sasa let me give you a dynamic yenye a government surveyor atakuja kufanya kazi in the capacity of government surveyor. Kama umeandika barua na umeambia district surveyor afanyie kitu, either akuja solve land dispute, either shamba yako ni kubwa kushinda title deed na wanahitaji ground assessment. Sasa district surveyor wakati anakuja kwa ground ama adjudication, wakati tunasemanga surveyor alifika kwa ground siku ya kwanza, those are the times government surveyor anaweza kuja kufanya kazi in the government capacity. You get me? Ama wakati government surveyor ameassigniwa task na the district surveyor, that's the only time atakuja kufanya kazi kama government surveyor in government capacity. Let me give you another example. Kama police kwa police station, polisi hajakubaliwa kukuja kwa social media kueleza nini ilitendeka, hajakubaliwa. The only person mwenye anakujanga kwa media ni OC, ni OCPD peke yake ni yeye huwa anakuja kupresent. So askari hata ikitendeka haezi kuja kwa kamera. Are you getting? So these are the dynamics wakati unafanyiwa kazi na government surveyor ama private surveyor ambayo iko registered na Institute Survey of Kenya, wote wanafanya in private capacity. You get me? So sasa dynamics inakujanga, government surveyor kuna kazi yenye anafanya na hataki kuweka credentials zake kwa sababu bado kwa approvals ni yeye ana approve. Kama mutation form ikifanywa na private practice surveyor huwa ina authoriziwa ama ina authenticatiwa na a licensed surveyor. Licensed surveyor wakipeleka in the registry, sasa huu government surveyor ni yeye anafaa kukagua kama imefanywa vizuri. Akifanya vizuri, hapo ndipo huwa na sign, anaweka credentials zake. Akimaliza anapelekea the district surveyor ili inawekwa kwa registry. So sometimes the government surveyor, kama ni yeye alikuwa amefanya hiyo kazi, sometimes anakataa kuweka details zake kwa sababu kutakuwa na kitu inaitwa conflict of interest ya ofisi. Mutation form pande moja haiwezi sainiwa that the government surveyor ni yeye amesign pande ya kusign akapeleka license surveyor, alafu wakati in the registry ni yeye anaiapprove. Haiwezi enda hivyo. So utakuta atafanya kazi lakini hatakubali kusign pande zote mbili. Those are the dynamics. Na my sincere advice is this: kati ya kutumia government surveyor na private surveyor, ujue kama ni kazi yako unataka kusubdividiwa shamba, unataka land transfer, unataka beacon confirmation, unataka due diligence, anakuja, ama unataka kureplaciwa beacon, wote wanakuja in the private practice. You get me?
The only time government surveyor anakujanga kufanya kazi kama government surveyor ni kama ameassigniwa na the district surveyor. District surveyor kama kuna kazi imempea, na most kazi zake ni kama land dispute. You get me? Civic education is very important. My number is always in the bio. After settling a consultation fee, unaweza niuliza swali ya civic education.